Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hello, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. It's a cool Tuesday. Tunakutana tena hapa ndani ya YouTube channel yetu. We have a more story but kuna story moja ambayo imenileta nikasema si mbaya nikianza kupiga story na wewe kwa upande wako. Unaweza ukawa na mawazo gani kwa kufikiria, na ni taarifa ambayo imeweza kushangaza watu wengi. Hii kitu ni kama imeleta mtafaruku pia katika familia ya Diamond Platnumz. Nikasema nije nizungumze na wewe mtazamaji. Wewe pia unaweza ukawa una maoni yako katika hili ambalo limekuwa likisemekana sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nikukaribishe kwa ambaye ndio kwa mara ya kwanza unasogea katika YouTube channel yetu, usikose kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bonyeza ile neno notification, ile alama ya kengele itakayo imetokea pale, ili uwe unapata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tumeku-update, tumeweka taarifa, basi na unakuwa wa kwanza kuzipata. Notification inakuja moja kwa moja kwa simu yako, kwa kifaa chako chochote kile ambacho unatumia kutazama video zetu. Kwa hiyo karibu kabisa ujisikie uko nyumbani. Hii ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa mbalimbali ambazo zitakonga nyoyo yako. Unajua, zitakonga moyo wako, utaburudika, utafurahi, utaelimika kiasi kikubwa, kwani lengo letu ni kukuelimisha wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Sasa hii story inahusu familia ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe pamoja na baby mama wake Tanasha Donna Oketch, Mkenya wa watu. Tunafahamu kwamba Tanasha alikuwa mjamzito, si ndio? Ni muda sasa tulianza kusikia ujauzito kwenye mitandao, kila mtu akasema Tanasha ni mjamzito, and familia ikawa haijaweka wazi, lakini baadaye tukaja kuona tumbo, mara tukaanza kuona baadhi ya video clip ambazo alikuwa akisindikizana na mama mkwe wake kwenda kuemea baadhi ya vitu, alafu tumbo kama linaonekana kubwa. Ndio pale tukaenda hatimaye tukaja kujua ni confirmed kwamba Tanasha ni mjamzito. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 7 katika ile 707 ambayo ilikuwa ni birthday party ya Tanasha pamoja na mama Diamond, ndio Diamond aliweka wazi definitely akasema kwamba Tanasha ni mjamzito, tayari amekuwa na ujauzito wa miezi 7 ambao unaelekea miezi 8, na kwa kuangalia baada ya kwenda kwenye ultrasound walitazama wakatambua kwamba ataweza kujifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo amekuwa blessed na mtoto mwingine watatu wa kiume ambaye Mwenyezi Mungu akimjalia akazaliwa salama ataweza kukamilisha listi ya watoto wa kiume watatu, ambaye kama unafahamu wa kwanza wa kiume ni Prince Nillan, wa pili ni Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto, na huyu wa Tanasha anakuja kuwa watatu, na ukumbuke wa kike ni mmoja ambaye ni Princess Tiffah peke yake ambaye amezaliwa na Zarina Hassan Zari the boss lady. Kwa hiyo watu wakasema wow, congratulations kwa Diamond Platnumz na Tanasha. Ah, jamani, hadi raha, si unajua zile mtu anapokuwa amebeba ujauzito ni swala la kumpongeza, si unajua ni wengi sana wanalilia kufikia wakati huo, lakini Mwenyezi Mungu siku zote anachagua ambaye anataka kumpa, humpa mtakaye na humnyima mtakaye, ila sote ni binadamu, anatubariki tu. Kwa hiyo watu wengi wakawa wamempongeza kwa kile kitu. Lakini sasa katika kuzaliwa kwa mtoto kumekuwa kunaleta maneno mengi sana. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Nakumbuka ni takriban wiki 2 zimepita tulifahamishwa kwamba Tanasha amejifungua. I mean ilikuwa ni mwezi wa 9 and now ni tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2019. Zile wiki 2 zilizopita ilikuwa ni mwezi Septemba. Tukaja tukakufahamisha hapa, kama unakumbuka, tukakwambia kwamba Tanasha amejifungua na alijifungua mwezi Septemba. Tukapiga hesabu ni kwamba ule ujauzito ulikuwa kwa taarifa za mwanzo kwamba alivyokuwa amejifungua zile wiki 2 zilizopita, tukapiga hesabu tukaona kwamba ujauzito aliubeba mwezi wa 12 mwaka 2018, na kama unakumbuka walikuwa na ukaribu sana kipindi kile, ndio wameanza mahusiano yao, kwa sababu mahusiano yao walianza mwezi wa 11 mwaka 2018. So watu wakawa wanampongeza, congratulations Tanasha, Mwenyezi Mungu akukuzie mtoto wako. Lakini zile taarifa tulipatiwa na watu wa ndani kabisa wa familia ya Diamond Platnumz kwamba Tanasha amejifungua Aga Khan Hospital pale jijini Dar es Salaam, ameweza kujifungua mtoto wa kiume. Lakini baadaye tena familia ikawa kama vile ina haisemi wala haimposti mtoto. Tayari Tanasha akaja kuposti picha fulani kwenye Insta story yake kukanusha kwamba hajajifungua, na ile picha ya mtoto ambayo imekuwa ikiunganishwa na picha yake ni uongo kwamba hajajifungua. Watu wakasema kwa hiyo huyo mtu wa taarifa wa ndani kabisa ya familia ni muongo. Watu wakasema it's okay, wacha tukae kimya tuone nini kitatokea. Watu tukaanza kutukana, tukaambiwa wambea, waongo, tunaleta nani fake news, lakini ilikuwa ni taarifa ambayo imetoka ndani ya familia. It's okay, tukakubali, tukaendelea na maisha mengine. Lakini pia tena baba yake na Diamond Platnumz, mzee Abdul Juma Isaac Lulenje, akaja kutufahamisha kwamba ni kweli It's confirmed Tanasha amejifungua. Kuna interview moja alifanya akaulizwa vipi kuhusiana na mkamwana wako ameshajifungua tayari, akasema yes, it's confirmed amejifungua, but kwenye swala la jinsia ya mtoto tunakumbuka tulifahamishwa wote kwamba atakuwa mtoto wa kiume kwa sababu wenzetu wameadvance zaidi, wanaweza kutazama mtoto nini na nini, akizungumza baba pale. Kwa akasema hilo sina hakika kwamba amezaa wa kike au wa kiume, lakini tayari amejifungua na nimepewa taarifa na Nasib mwenyewe. It's okay. Watu wakasema oh, kumbe kweli. Tukakuletea taarifa pia. Lakini hapa katikati tena pia imekuwa kama vile kuna kizungumkuti. Tanasha akaja kurekodi video clip akiwa na Diamond bado mjamzito. Wanacheza Yope remix. Watu wakasema Yope imetoka muda kabla ya taarifa za yeye kujifungua zile wiki mbili before. Watu wakasema okay, sawa. Tukaendelea na nani na maisha mengine. Watu wakasema yaweza kuwa ilirekodiwa, wengine wakasema hapana, bado hajajifungua. Lakini pia hata baada ya baba Diamond kuja kuthibitisha, kuna taarifa ambazo tena zimekuwa kama vile zikichanganya na watu, mpaka watu wakasema ni kwa nini wamekuwa wakimficha huyu mtoto. Lakini wengine wakasema kwamba atakuwa amepitiliza miezi, wengine wakasema labda alijifungua kabla ya miezi, lakini kabla ya miezi inakuwa ni uongo. Kwa ule mwezi wa 9 ambao tulifahamishwa amejifungua, ni kweli ilikuwa imetimia miezi 9 ya mwanamke ambaye amebeba ujauzito, na kitaratibu za kiafya na kwa kawaida anataka kujifungua mtoto akiwa na miezi 9, ingawa na wengine wanazaliwa miezi 7, miezi 8, tunawaita ndebile wale ambao wanakuwa hawajafikia watoto njiti. Lakini pia kuna watu ambao wanapitiliza miezi, mtu anaweza kuzaliwa na miezi 10, 11 hivyo tu, au mwingine kazaa kama ng'ombe miezi 12. Na itoke mtu anazaliwa, lakini mtu mpaka huyo anakuwa amefikia miezi 12 anakuwa na matatizo pia. Ndio unakuta wengine wanasema oh, mimi nimerogwa, oh, mimi sijui mtoto alikaa vibaya. Inafikia tu mpaka anafanywa operation, mtoto anazaliwa hadi amekomaa. Kwa vitu kama hizo huwa zinatokea. Sasa hapa katikati kuna mambo ambayo yalitokea. I remember last weekend Mama Diamond Platnumz alienda kwenye uzinduzi wa filamu ya Duma. Daud Michael Duma alikuwa akizindua filamu zake mbili pale Mlimani City, so akawa amemwalika Mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Ral. Kuna mwandishi mmoja alienda kumhoji Mama Diamond, akamwambia, kana ongea naye pale, akamwambia mama, hongera kwanza kwa kupata mjukuu mwingine mpya. Akajibu asante. Yani kama vile hayuko happy kuipata ile taarifa. Watu wakasema au mama na Tanasha wameshatofautiana, ndio maana hajawa happy kuweza kuzungumzia hiyo taarifa. Ah, asante. Yani ile Kiswahili sana. It's okay, watu wakawa wameipotezea. Lakini sasa kuna video ambazo zimeonekana tena zimepostiwa usiku wa jana na Mbosso kwenye Snapchat yake. Ni video ambazo zinamuonyesha Mbosso, Queen Darleen, alafu Tanasha akiwa bado mjamzito kabisa na mtu mwingine akiwa pale pembeni. Wanamuonyesha kabisa Tanasha tumbo. Watu zikawashangaza. Mbona Baba Diamond alithibitisha ni kwamba Tanasha ameshajifungua? Kwa nini tena bado tunaona picha Tanasha akiwa bado na tumbo? Hadi wengine wakasema basi Tanasha atakuwa amepitiliza miezi ujauzito wake, mbona inakuwa hivi? Lakini wengine wakasema maybe ni video ambazo pia zilirekodiwa kabla hata ya Baba Diamond kuthibitisha ni kwamba Tanasha amejifungua. Kila mtu amekuwa akijikanganya hapo, bado haijajulikana. Lakini sasa kuna mtu wa ndani ya familia ya Diamond Platnumz ambaye alikuja kutupenyezea taarifa na kuweza kutuambia, na mimi nikasema nipate peke yangu nisije kushare na watu ambao wamekuwa wakitufuatilia katika YouTube channel yetu waweze kujua. Nikasema hapana, siwezi kukubali kula peke yangu. Nikasema nije tuzungumze. Yule mtu ametufahamisha ni kwamba Tanasha tayari ameshajifungua, ila ambacho kinatengenezwa wanataka mtoto wa Tanasha azaliwe siku moja na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anazaliwa tarehe 2 mwezi Oktoba. Kila inapofika tarehe 2 mwezi Oktoba ndo huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Na leo ni tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2019. So itakapofika tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2019, it means ni kesho, Diamond anatimiza miaka 30 toka alipozaliwa. Diamond Platnumz alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1989. Umeona? Kwa hiyo tarehe 2 mwezi Oktoba huwa anakuwa anaongeza umri, na sisi tunamtakia kila la heri katika umri wake mpya ambao anaenda kuongeza tarehe 2 mwezi Oktoba kwa mwaka huu 2019. Tunamuombea mema, Mwenyezi Mungu akamjalie azidi kuiwakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali, azidi kupata baraka nyingi, makampuni azidi kumpa biashara nyingi za kuweza kuwatangazia kuwa ambasada wao. Lakini pia tunamuombea heri katika familia yake, na tunamuombea pia Mwenyezi Mungu ampe ile roho ya kuacha tukuzana na mtu afu kumwacha aoe kabisa. Mimi hiyo ndio dua yangu ambayo namuombea kaka Simba, aoe kabisa. Sasa yule mtu wa ndani ya familia akaja kutuambia kwamba tayari Tanasha ameshajifungua, ila hawajataka kuweka wazi ili ije ionekane Diamond na mtoto wake wamezaliwa siku moja. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba huku kunakuwa kama vile kudanganya umma na kutaka kupingana na Baraka za Mwenyezi Mungu ambazo amebariki siku husika. Lakini wengine wakasema kwamba aweza kuwa hajajifungua kweli, labda ni kweli miezi imezidi, kwa sababu swala la mtoto kuzidi miezi ni kawaida sana, ni kawaida sana. Yaani sio geni kulisikia kwa Tanasha tu kwamba eti ujauzito umepitiliza miezi. Maneno waga yanakuwepo tu katika jamii, huyu atakusemea hivi, atakusemea hivi. Hamisa kusema amemtendea vibaya Zari ameshasemwa sana, kwa Tanasha ameshasemwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwepo. Lakini sasa swala la Diamond Platnumz kuonekana kwamba ameshindwa kumposti mtoto wake ambaye amezaliwa ili kuja kumlinganisha na siku yake iliyozaliwa imetrend sasa mitandaoni. Watu wakanasema kwamba atakuwa hajafanya fair, na kama itatokea tarehe 2 Oktoba ndo atapostiwa na huyo mtoto, basi tutatambua kwamba mtoto shagazaliwa siku nyingi, ila tu walikuwa wanataka kumsubirisha. Kwa hiyo kila mtu amekuwa akisema lake, kila mtu amekuwa akizungumza lake. Kumbushe tu kwamba Diamond Platnumz anaenda kutimiza miaka 30 toka alipozaliwa mwaka 1989. Sasa anaenda kuongeza umri mwingine akiwa kama baba, akiwa kama kiongozi wa familia, akiwa mtoto wa kiume ambaye ni tegemezi kwa mama yake na baba yake pia, akiwa miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wanaiwakilisha Tanzania katika dunia, tuseme ni mtu ambaye anawakilisha vizuri Tanzania, akiwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao wanatazamwa sana. Lakini tunaona kama kuna utofauti kwa birthday party ya mwaka huu, bado hajawa kama Diamond wa nyuma ambaye tulikuwa tukimfahamu. Kama unakumbuka na umefuatilia birthday party nyingi za Diamond Platnumz, amekuwa akianza kufanya pre-birthday, ile pre-birthday zinaanza kufanyika tarehe 29 labda mwezi wa ngapi, unaona zinafanyika tarehe 30 mwezi wa 9 zinaanza kufanyika mpaka inafika tarehe 2 Oktoba, waga inakuwa yameshafanyika mapati mengi sana. Lakini kwa mwaka huu hatujui tatizo imekuwa ni nini au ana sababu zipi ambazo ameamua kuzifanya, au ndo kweli labda hali ya Tanasha inakuwa inamtatiza ndio maana anakuwa hayuko happy kuweza kuanza kufanya hizi pre-birthday. Lakini ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Kwamba ulikuwa ufahamu, tarehe 2 Oktoba Diamond Platnumz anaenda kutimiza miaka 30 toka alipozaliwa. Lakini tumezoea huko nyuma tunamuona. Mwaka jana pia zilianza kufanyika zile pre-birthday, mapati manini manini, akawa anakata makeki, watu wanaenda klabu, wanakunywa nini na nini. Alafu baada ya hapo pia ndo akaja akafanya ile party ya kwenda kutoa misaada, kutoa swadaka pale Tandale kama unakumbuka. Alienda pia akatoa bima za afya, akachangia madawati katika shule aliyosoma, akawapa, akampatia msaada yule mama mlemavu, akampa bajaji, akajitolea kumsomesha yule mwanafunzi aliyekuwa akisoma DSJ uandishi wa habari pale, na akampa fursa, akasema akimaliza masomo yake atapata kazi Wasafi Media. Watu kanasema it's okay, ni jambo zuri pia. Kwa hiyo mwaka jana vilifanyika vingi mpaka ikafanyika hicho ambacho alienda kukifanya pale Tandale. Lakini mwaka huu amekuwa kimya sana. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Ipi sababu iliyomfanya Diamond Platnumz mwaka huu tunaelekea katika siku yake kuzaliwa tukiwa tumebakiza siku moja? Leo ni tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 2019, na itakapofika tarehe 2 mwezi Oktoba anasherehekea kutimiza miaka yake 30, lakini amekuwa kimya sana. Hata mama yake amekuwa ni kawaida huko nyuma anaposti baadhi ya post katika kabla hata haijafika siku ya birthday, anakuwa anamposti anasema birthday loading, birthday loading. Saa nyingine anaanza kuwa anaposti muda kama huu ulikuwa unaniweka hoi, sijui nini na nini, nasibu kichwa wangu, wewe ndo sijui roho yangu nini na nini, vitu kama hizo mama amekuwa akiposti huko nyuma. Lakini kwa mwaka huu pia tunaona umekuwepo ukimya mkubwa sana. Baadhi ya watu wamehusisha na kuondoka kwa Harmonize kumemwathiri kiasi kikubwa, amekuwa hayuko happy katika maisha yake. Wengine wakasema mtonyo umeanza kupungua. Kila mtu amekuwa akisema lake. So kwa upande wako pia unaweza ukawa una mawazo yako, tunayakaribisha. Unaweza ukasema lolote lile. Wewe unaona vipi katika hili la Diamond Platnumz kuwa kimya sana, na tunaelekea katika birthday party yake ya kutimiza miaka 30, lakini amekuwa na ukimya mno, yani tofauti na miaka mingine ambavyo tulikuwa tukimuona akisherehekea. Unaweza uka add comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita tutaicheck. Lakini pia kwa upande wa Tanasha imekuwa kizungumkuti kiukweli, kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini video ndo kama hizo ambazo Mbosso alizipost katika Snapchat yake, ila baba mkwe wake Baba Diamond Platnumz alithibitisha ni kweli amejifungua. Sasa sijui utashika lipi, utachukua lipi, lakini taarifa ni kwamba Tanasha ameshajifungua, ila kuna kitu ambacho kinatengenezwa ambazo tumepatiwa na familia, watu wa karibu na familia wamekuwa wakisema mambo kama hayo. Kwa hiyo wacha tuone kinachoendelea huko mbele, alafu hatosita kukujuza endapo kuna lolote litatokea kuhusiana na Tanasha kujifungua kwake pia, au kuhusiana na mtoto huyo ataitwa jina gani, atapostiwa lini, tutaweza kujua. Lakini nilipita katika Insta story ya Tanasha, ilikuwa ni Instagram page ya Tanasha, alikuwa akichat na Huda, Huda the boss chick kutoka pale nchini Kenya. Huda akamwambia, du, mtoto wangu amekawia kutoka kweli kweli. Ni kama Siku zimepita hapo, Tanasha akamwambia hata toka tu usijali, wewe hutaki kuja kutembelea hata tumbo. Lakini tena juzi Huda akacomment kwa Tanasha akamwambia, hey, msalimie mtoto wangu. Tanasha akasema kwamba amenuna kwa sababu mamdogo hataki kuja kumvisit, umeona, hataki kuja kumtembelea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuwa kama vinatengenezwa. It's already Tanasha anakuwa anathibitisha hivyo hata kwa kumjibu Huda kwamba ameshajifungua, lakini familia kama familia imekuwa ikiweka siri, na ndio maana watu wakahusisha na kutaka mtoto azaliwe siku moja na baba yake ambaye ni tarehe 2 Oktoba. Lakini ukirejea pia hata watu walisema hata Mama Diamond na Tanasha walihusishwa kuzaliwa siku moja, lakini huko nyuma hatukuwahi kuona Tanasha akisherehekea siku yake kuzaliwa tarehe 7 mwezi wa 7, ila hata posti alikuwa amefuta katika peji yake. It means kwamba ni vitu ambavyo labda watu wanasema vilitengenezwa kwamba hii tufanye kitu tofauti na kutengeneza trending ili Mondi aendelee ku trend, wewe jifanye na ulizaliwa siku moja na mama tuwafanyie party ya pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivihusisha hivyo na kila mtu amekuwa akizungumza lake. Wacha tuone kitakachotokea, lakini mwisho siku yote ni yote. Kaa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.